Nini unaona umeimiss sana pale high school?
High school. Funky. Nani hawezi miss funky? Funky kudate high school ndio ilikuwa ya maana. Hiyo ndio ilikuwa genuine.
Comrade mwenye hujui anafanyanga nini ukienda kudoze, usicompete na yeye. Wewe unaingia kulala, mwingine anatengeneza iko mtu anachapa biashara ya ring light. Iko mwingine anaosha mzungu.
Basi.
Iko mtu mwingine anaangalia zile graph za watu wa forex bana. Na wewe unataka kujicompare na wao badala. Wacha kijana asome, alafu akishamaliza kusoma, akishapata hiyo pesa sasa si ni sawa. Unajua mtu mwenye ni working class. Wenye wana expecting men ati oh, wanaanza kuambia ati he was not man enough.
It was not one.
Uko yo, ningepull hiyo move, ungejam.
Ungeanza kusema
Mimi nakwambia ingia DM yake saa hii muombe. Ingia azim. Huyo mtu random huyo bora ni agenda ingine. Ingia tu mwambie unadai. Si nyinyi mnajua ni mabeshte. Ikikuwa mbaya utamwambia mlikuwa mna joke. Lakini muombe tu joke nilione kama utajengwa.
There was one guy.
Sasa nikaona acha tu nimpe chance juu tulikuwa tuna vibe. Lakini nyinyi. Ai. Man,
Kuna hotspots. Enda pale nunua unlimited 7 Mbps speed na only 10 bob for 1 hour. Ujibambe, ujinice penye unataka. Tumaskini uko na mtoto mmoja, awe kuisha manze.
Sasa mtu afike hapo. Sasa umeteseka.
utateseka man.
Hello. Hello.
Hello.
Yeah, we are back on MAIDANJA Show manze. It has been a long time since tukue hapa. Na this big team. Big team in the house.
Tunakunywa.
Yeah? Mnaambiaje wasee siku move manze?
Man, sisi tuko
Najua wamewamiss. Sijui kama wamewamiss.
usanii tumetumisi.
Salamu here and there.
Unajua hata sisi social media pia nikaa tuliingia break lakini tuko.
Mliingia break. Kwa nini?
Si unajua vijana wanakuwa kwa busy kidogo.
Kidogo lazima.
Yeah.
Unakuta masaa inapita bwana.
Life happens. Okay, we are back on MAIDANJA Show with the podcast team. Hii team manze nilisema podcast nikianza lazima nianze na hawa.
Bas, bas, bas.
Juu hawa ndio tulizindua nayo hii mambo na podcast. Singeanza ingine
Ndio.
kama sijawaita hapa hivi. Lakini kabla tuendelee, kama uko karibu tumepin location, karibu.
Kuja tu.
Alright. Welcome back on MAIDANJA Show. Hii ni face ingine mpya. Ile ingine achana nayo. Ile iliisha.
Yeah.
Ilikuwa mwaka gani? 2023.
22.
Kitambo.
Hadi tukiifanya kuna watu wako wameanza hadi shule.
Hawako shule manze.
Hauko shule.
Sasa hivi wako shule.
Kwa shule.
Yaani nini unaona umeimiss sana pale high school?
High school. Funky. Nani hawezi miss funky? Funky kwanza ukiwa na 10 bob. Ayo ulikuwa bora kabisa. Umekasunda hii bezi.
Unaanza na mti kwanza.
Unatokea, si ndio? Alafu unatokea unaanza kukatia. Mi funky, for me it's funky.
Funky tu peke yake.
Shule ilikuwa ni kifo, lakini ukitoka shule uende funky ilikuwa inakusaidia kiasi. Tuseme hivyo.
At least unapumua. Ama Octagon yeye alikuwa msee wa kucheza chini. Huko unaenda funky.
Mimi nilikuwa naenda, unajua kuna watu walikuwa naenda funky na vitabu. Hauwezi jua.
Najua ni vitabu gani? Najua ni vitabu gani? Auto zilikuwa zinaitwa auto book.
Ba. Wakuta umejaza namba design.
Kama una kitabu unaweza kuwa shy.
Unaweza ndio ufungulie mabinti wote wa hiyo siku ka group kao hapo hivyo.
Nakumbuka sisi tulikuwa na book yetu, hiyo auto book. Tulikuwa counter book ingine kubwa hivi. Kila mtu ako na page yake class. So kitabu ikienda funky inaenda shule nyingine. Wale wanaandika kwa hiyo page inarudi reply.
Inarudi. Hiyo ni ngori.
Nyinyi mnajaza.
Fikiria hivyo.
Ilikuwa hatari.
Hiyo ni deni.
Sasa
Hiyo ni deni.
Lakini
nyinyi mlikuwa mna depend kwa malei peke yake.
leijo haujui nani umeandikia. Unaweza kuwa umeandikia, umepigia mzazi na hujui.
Wala wishe bwana kwa mzazi.
Si ndio?
Wow, eh.
Huyo lakini huyo alikuwanga mtrue. Huyo hakukudanganya. Alipea mama yake juu anajua utampikia through mama yake.
At least utamfikia.
Sasa na pia maybe aligeja akaona masaa mingi enda anakuanga na simu ya mzazi akirudi nyumbani.
Ai.
Unajua kuna wewe naona piga mama yake akiwa anatoka
Ukapika masambaya.
Saa 6 za mchana akiwa job.
Amemedi tu hivi ameshikilia, hata alikuwa TikTok anashangaa new number. Wewe huko huko unaitana jina na hata labda ulidanganywa huko hivyo kwa jina yenyewe.
Uliongea na yeye sasa.
Mimi ni Aris.
Uliongea naye sasa ama?
Eh?
Niliongea naye hapo ilipita kupita tu.
Mimi nilipiga nikasikia mimi ni Mama Alice.
Mama Mari.
Wrong number, wrong number. Nikakata mbio juu wewe tena uingie kwa shida nyingine.
Unataka kuongea na Alice.
Juu nishaikuwa kwa shida kama hiyo. Mzazi ndo alileta shida hiyo time yenye tulikuwa tunajuana. Unajua high school kubwa lakini kudate high school ndio ilikuwa ya maana. Hiyo ndio ilikuwa genuine. Hapo napenda juu ya pesa.
Ya high school.
Hapo napenda juu ya pesa.
Ile
Anakuja hivi.
Unajua ule ni understanding.
by the way, madem wakifika huku nje wanakuwa different thing, wanakuwa kitu kingine tofauti sana.
Kwa shule man, kwa shule nyinyi wote.
Anatoka soko anaingia black market.
Kwanza akifika campus, acha unajua akiwa amemaliza form 4 pale au bado si pesa sana.
Bana.
Lakini akiingia campus ni poison gani wa campus Mose but
Bado. Oi, ai.
Competition, kutaka kufanana na watu wengine. As in, hayo inakuanga deadly sana. Hiyo kuona ati venyewe anaishi ndio nataka kuishi. Man, comrade mwenye hujui anafanyanga nini ukienda kudoze, usicompete na yeye. Wewe unaingia kulala, mwingine anatengeneza iko mtu anachapa biashara ya ring lights. Iko mwingine anaosha mzungu.
Basi.
Iko mtu mwingine anaangalia zile graph za watu wa forex bana. Na wewe unataka kujicompare na wao badala hata utafute skill, ukuwe busy man.
Na wengine wako na mzazi. Sasa wengine wako na mzazi.
Na watu wengine kwao iko pesa. Wewe unakuja na pressure hiyo, unakuja kuletea kijana wenyewe hapo hivyo. Yeye anajaribu tu kusoma bana, leta shule asome, unamuua na stress.
Bana.
Aenda ukoe watu wa home.
Bana, yeye he came from home to change home. Wewe unatoka unamtoa home unakuja kumchange.
Kumchange.
Hakuna kitu haiwezi kuwa hivyo.
Hakuna
Wewe wacha kijana asome, alafu akishamaliza kusoma, akishapata hiyo pesa sasa si ni sawa. Unajua mtu mwenye ni working class. Iko sawa, hiyo mtafanya na yeye. Lakini sasa ai bana, mimi unanijua naendanga class asubuhi mpaka jioni.
Hiyo sasa tumia pesa.
Sina hata masaa ya kutafuta hustle. Lakini wewe unatoka mahali umetoka, sijui nani ameshukwa, sijui nini. Unaonyesha na zinakaa fiti.
Mosodo
Tuko hapo.
anakuambia sijui tengeneza nails.
Si vibaya, si vibaya once in a while. Siwaambii pia msipende wapoa.
Lakini
We, Mose, ukipata mpoa mwenye akuitishi kitu yoyote, yaani hakuna kitu anakuitisha, utamshuku.
Anapewa mahali.
Anapewa mahali.
Exactly.
Anapewa mahali.
Lazima iko mahali anapewa. Saa ingine bwana,
Anapewa mahali.
haifai kuwa hivyo.
Kwani mboga hutaki?
Sasa ilikuwa proverb ya kitambo angekwambia ng'ombe yako isipokula kwako inakula mahali.
Inakula kwa jirani.
Kuna mahali inakula. Ati lazima isurvive na food.
Man, usikii, lakini man, tuna grow tu kuogopa hiyo jenda.
Hiyo gender ni hatari. Na hii gender by the way, dema aki maybe tuseme dema anakuja sleepover, si ndio?
Unajua
Huyu demu ina expect akuwa amevaa aje?
Mimi
jana. Ama
Demu amekuja sleepover. Una expect huyo demu akuwa amevaa kidesign gani?
it depends na anatoka wapi. Unajua utaelewa ukileta binti wa hostel ati anakuja sleepover, huyo hata kama ile nguo yake ya kulala. Kwanza na kama akiwa ameidungia.
Direct.
Unajua maneno.
Na ameshikilia simu na lip gloss.
Lakini mtu mwenye anatoka kwake ama tuseme anatoka maybe mbali, haiwezi tokea hiyo design.
Hawa kabaga.
Lazima kuwe na kale
Kale.
Na kai kuoza.
akifunga hivi anatoa nguo kaa saba.
Hapa kadogo hivi.
Au kabaka anabebanga vitu bwana. Amebeba tawe, kamebeba mapea.
Ai, akianza ifanya fanya hivi man, ati anamwaga vitu hapa hivi fanya fanya hivi. Ai, unashtuka bana.
Kadogo.
Wasichana kwa mimi hata mi ni rare sana upate bado nikiingia kwa bag ya shori.
Anadai kuoga.
Huko unaweza potea, huko unaweza kuingia huko ndani ushtuke.
Akisha anadai kuoga naambia taweli yangu iko hapo. Nasikia ah ah. Natoa yake tu.
Ah, anatoa yake.
Anatoa yake. Na amekuja na kabaka kanatoshana hivi.
Lakini hata kabag man.
Dogo.
Lakini man wanatuonyesha maneno.
Alafu kuna hii design wasee, ukiona msee like msee ako na dem, si ndio? Wametoka kwa maybe wametoka kijani tu ama wanaingia. Kitu gani uring kwa mind yako kitu ya kwanza?
Congratulations.
Basi.
I mean, Unajua wanasemanga nyinyi mkiingia watu wawili, ukifungia watu wawili wa jenda tofauti.
Yeah.
Sharti ya iname.
Eti sharti iname. Hakuna, huwezi kuja na dem like tu kwa nyumba, labda mnapiga shughuli zetu alafu
Ni possible, hatukatai.
Ndio,
Lakini hata nyinyi mnajua mjaitana kufanya hiyo shughuli mnakaa kufanya.
But in very rare cases.
Sasa nyinyi ndio mnafanya wanakosa kukuja kwetu sasa. As friends,
Ati as friends.
as friends.
Mi nachukianga hii design.
Wewe unataka friend akuje kwa nyumba kufanya nini?
Sasa mimi sitaki kutoka, mimi ni introvert.
Unataka kuja kwako muongee.
Sitaki kutoka kwa nyumba, sitaki kutoka kwa nyumba.
Sasa akamwona kwa nyumba, lakini sasa unajua sisi tunaangalia from chukulia sasa si wewe huko. Wewe umemedi tu za be. Sasa una imagine nini wewe uko kwa POV ya viewer, si wewe.
Mm.
Hii scenario si yako. Unajua wewe kwako bana, wewe ndio unajua shughuli niko huko ndani. Lakini mimi mwenyewe nimekaa nje, sijaiona umanzi huko.
Mhm.
Once tu ametokea amekaa na ukazee huko hivyo ndani kabisa.
For 3 hours. Hata one day,
Alafu anatoka kumsindikiza aishie. Ai.
wewe unaweza kuwa mzuri sana. You might have very pure intentions.
Exactly.
Nzuri. Lakini sasa wewe unaenda unasikia story ati alilalisha. Unashangaa wewe. Kuongea. Wewe hata ulikuwa tu unataka tu kuongea wewe. Hata huku unataka
Hiyo ni mentality ya upuzi.
Unakaa tu hivi.
Wa.
Unakuja, you might have pure intentions.
Italilalisha.
Ati alilalisha.
Alafu sasa hii design wazee, msi umekuja. Yaani ukiingianga peke yako hakunanga mtu kwa balcony. Ile siku unaingia na dem, macho zikirudi kwa balcony nashangaa sasa utokea wapi?
Manze, mtu hata hutaimuona ametoka kwa nyumba yake.
Eh? Na hapo hapo nje hataki kutoka, ni kama ana hang nguo out hapo hivyo nje.
Anafua nguo moja wewe.
Ana
Ati hata ijang'ara.
Anaishi hapo mpaka achunguze huyo ni nani umekuja na yeye.
Ai lakini man.
Ati hata yuko solo.
Kuwa boy ni ngumu.
Mm.
Wewe unajua, wewe unaweza kuwa maybe unataka mtu, lakini hiyo siku unataka tu kuongea na yeye.
Unajajiwa full time.
Mm.
Yeye maybe anataka another intention. Inakuanga confusing. As a boy tena inakuanga very confusing kujua intention.
Alafu karibu niseme jina mbaya but anyway, alafu unakuta mtu wenyewe anakuambia hiyo story ati si ulilalisha, as in unashangaa hivi venye wana expecting man ati oh unaanza kuambia ati he was not man enough.
It was not one.
Uko yo ningepull hiyo move ungejam.
Ungeanza kusema tu.
Kwanza kuniita pervert man. Lakini as in kama unadai si useme man tuko on the same page. Mimi nikiwa hapa at 100% nina choose ni either iende fiti ama iende vibaya kabisa. Hii ni 50, ni 50-50 all in all. As in hapo hakuna ati niko juu na chini. Lakini mimi niko sure kadi yenye mimi nitapull inaweza fanya nijajiwe ama ni appreciatiwe. Kuna binti atakuja ukose kupull hiyo kadi na afurahi. He is a good guy, lakini wewe siku ni ulikuwa unapimisia una
By the way, hawajua
Ujue venye iko.
si ndio? Sasa unaona hiyo huyo na yeye leo na yeye amefurahi. Na kuna mwingine atakuja pia muonge ajabu.
si
Aseme alimake a move na saizi alikuwa kwa simu hiyo.
Uski
iko in the same case na unapata kuna madem anasemanga eti ukisha make kuwa beshte yako huwezi mkatia.
oh
Sasa ina depend na ile intention ya kwanza wewe kukuja.
atinde.
Ukikuja na friendship ibaki hapo.
Mimi nawaambiaga ni simple as simple as hakunanga hiyo beshte katikati ya watu wawili wa jenda ingine.
Actually,
Eh,
Mimi nakwambia ingia DM yake saa hii muombe. Ingia azim. Huyo mtu random huyo bora ni wa jenda ingine. Ingia tu mwambie unadai.
eh.
Si nyinyi mnajua ni mabeshte. Ikikuwa mbaya utamwambia mlikuwa mna joke. Lakini muombe tu joking nione kama utajengwa. Lazima
Ingine inaweza haribu hiyo relationship.
intentions. Intentions ni ile ile.
Eti the worst thing anaweza kuambia ni kukataa, si ndio?
Oh.
Hata kutusi.
So guys, wacha niwaambie. See, I went to this guy's house.
Bas, pale hivyo TikTok. Unaweza tupata pale, you are just chilling, alafu una swipe hivi.
Person X. Acha hata nisiwaambie jina, but let's call him Person X.
Get ready with me.
Anachagua nywele akipea watu story ya venye wewe ulikataa kufanya kazi.
Si akaniambia niende kwake.
So there was this one guy.
Nikaona acha tu nimpe chance juu tulikuwa tuna vibe. Lakini nyinyi Ai. Man, Kunafaa kuwa na forum mzima ya ku research mashauri. As in, unaona vema nilifanya scientific experiments.
Yeah.
Hivyo watu tu waketi wamepewa tu kazi yao tu ni kuunderstand hawa wase.
Yeah.
As in, wakipata tu new thing wana update system.
Inaenda simple.
Eh,
Wapige research.
si ndio?
Sasa unajua nyinyi ndio wale wase mnaonanga mso huu umetembea na demu mwingine mrembo hata si demu yako na sasa wewe cheki cheki huyo manza ameiva.
Au pale nyuma.
Alafu huyu jamaa anatoka huyu manzi yangu manzi huyu.
Itabidi.
Story hata hazichange. Unakumbuka ile siku mkiwa na mama?
Ndio.
Ile siku mliyetu tulikuwa na nyinyi.
Itabidi.
As in, ai lazima bana eh. Ni boy child tu ni ule ule.
Lakini dem akikwambia hivyo, sema si wako. Sema si wako juu anataka kujua kama ni manzi yako.
Si hata niliona na nani juzi. Wewe ni mtu hawezi tembea na mtu huko nje.
Eti huyu ameiva ameiva. Wewe msee huyo msee wewe manzi ameiva.
Ameiva basi.
Lakini ni mbaya kwa compliment sasa sema uko na sherehe zako. Alafu wewe na ubaya sherehe.
Nataka kurefresh.
Hayuko hapo, hayuko hapo. Wewe sherehe mrembo. Unaweza sema yule manzi ni mrembo.
Mademu huchochana.
As in ile wewe uko na dem.
Wewe useme. Wewe useme.
Unaweza sema ile dem ni mrembo.
Niko na demu yangu.
Hayuko hapo at that moment.
Usinaweza sema.
Haya, na akiwa
Mimi nitasema.
So obvious atajam.
Lazima ajabu.
sasa utasema as in, ukijua atajam, wewe utasema bado utaisema
Asitasema.
Nitatumia tu lakini kuna venye tu, kuna venye.
wewe.
Ai, lakini kuna ile ingine ya bunda. Hiyo tutaona.
Hiyo lazima. Umeona hiyo?
Ile ya kuvunja shingo.
Hiyo tutavunja.
Nyinyi wote.
Ai, lakini hiyo kusema ukiona lakini kuna appreciate tu.
Lakini ya kuvunja shingo inakuanga confirm. Unajua unaangalianga mbele, mbele, mbele ameiva, unataka confirm kama nyuma iko
Hadi mademu angalia.
Lakini kuna venye unajuaga wewe.
sawa.
Kuna venye hii inakuja hii. Hii ai, diams, buda.
Hapo hadi uangaliangi hiyo. Ndio hiyo.
Hiyo ni why.
Na hiyo ango. Sasa hiyo huko hivyo wakiulizwa huwezi sema wanasemanga tuna observe.
Alafu mtu mwenye amebeba anaendana na mtu mwenye amevaa anafanana na mimi.
Ni ukweli walai.
Inakuanga hivyo.
Hiyo ndio
Ukipata mademu wawili wana like mabeshte.
Wawili, moja
Huyu mwingine anakuanga hii, mwingine ni
hiyo ndio
muda la noti.
Alright. We are on Maidanja Show manze, hapa tuko tunapiga podcast ingine kali sana. Tunaongelea mademu manze. Si ati tunawachukia, ni venye tu tunapenda kuwachambua tu. Tunawapenda ndio maana tunaongelea. Wewe tunakuongelea wewe sasa kupendi. Tunawapenda sana. Anyways, advert about Wi-Fi at Academic Hostel. Those students are residing at Academic Hostel. Wi-Fi iko pale, full installation at 2000 shillings. Unaanza na 8 Mbps speed na installation free router, free installation na unapata Wi-Fi yako. Kuna hotspot starting from 10 bob for 1 hour. Make sure una check pale penye uko, especially pale Lions na Giraffe. Hizo hotspot ziko hapo. So kama uko pale umerelax manze, badala ya kutumia 20 bob kubuy 70 ya Mbps, 70 what MBs, unajua hata nimezoea Mbps, nilisahau manze.
Ulisahau hizo vitu. Ulisahau vitu za MB.
Enda pale nunua unlimited 7 Mbps speed na only 10 bob for 1 hour, ujibambe ujinice penye unataka na mambo itakuwa fiti. Okay, we are still on Maidanja Show. Bado tunaongelea tu mambo na wasichana kidogo hivi, lakini sasa kuna kitu unajua hii generation yetu kuna vitu tumenormalize, si ndio? Na wewe ukiangalia kipersonally unaona manze hii kitu nayo tumenormalize, lakini hii haifai.
Haifai.
Ni kitu gani unadhani? Octagon. Ama zote ziko sawa?
Kuna ulaguzi. Ulaguzi sahi ni hiyo kitu watu wamenormalize deadly design. Ni only the government iko against it. As in, hata wayuko against, ni the law iko against. Juu hadi hao majamaa Unapata kuna wenye wanapiga hiyo shughuli. Hiyo imefanya imenormaliziwa juu as in, for watu young wengi wamenormaliziwa hiyo, lakini hiyo haifai kuwa hivyo.
Ah, Octagon anasema mihadarati.
Na kuvaa palazzo campus.
Kuvaa palazzo.
Iko.
Na sunrise, waache hiyo tabia.
Hiyo inanormaliziwa na bana. Mama alinituma shule nisome bwana. Wewe bana, acha kijana asome.
I was just chilling in class. Leo nikapita hivi nikakuona tu by mistake.
Bana. Unaona hiyo pia inanormaliziwa, lakini pia haifai. Hizo tunafaa kuona kwa giza giza. Friday Friday, ma vacation vacation tukaa hizo meno.
So unamaanisha demu yako akivaa hivyo unamwambia wewe ichunge.
Sana meza mate huko nje. Nataka competition ikuwe kubwa.
A competition iko, avae asivae.
Kinunua
Bana, sasa mtoto anasoma ndio aende wapi? Kama ufanye hesabu
Kama ufanye
Uende uteseke, uende
basic kama hesabu.
hesabu.
uteseke.
Lakini as in si scary wenyewe. Ushiangalia daro wenye mlikuwa watu wengi, as in hiyo room mnasoma the same thing, same lesson, same time ya daro, same lecture time. Goals labda ni the same. Like hiyo si scary as in mko wengi.
Mimi naangalia kaa competition buda.
Sasa ndio inafaa, unajua inafaa sasa uwe think outside the box.
Ifanye different.
Alafu unapata umeculturiwa na hiyo tradition, like it has become something yenye imekuwa ikicontinue, so it becomes hata wewe unaingia tu kwa hiyo system tu, hata wewe unafuatanisha na kila mtu.
Lakini hai.
System ni kitu usiwahi jaribu kufuata.
System utaifuata tu.
Ukifuata fuata na goal fulani.
Manze,
Sasa ukifuata kimalamala itakuosha.
Niliona umehost ile ya Young Mothers.
Young Mothers. Oh, hiyo bado sijahost.
Kuna episode fulani ilikuwa na
Hiyo ilikuwa na
comrade fulani alikuwa na shorties fulani alikuwa na
oh. Ah. Kwa macouple. Zi, hao walikuwa tu mabeshte.
Ukianza kupata kapo. Akajam.
Hiyo nilikuwa nimeona kama amesema ya kana mtu huyu.
Divorce.
Oh. Ah, yeah, that's beside the point. Chenye nasema ni wenye wako na watoi sahi wa age yetu wanafaa wafunze watoi wao vitu zenye ni critical kama sahi, kama vitu kama kudeal na hizi
Critical ama unahangaika. Niko na alikuwa na skida wangu high school. Msali alipiga blunder tu akawahi ball dem akiwa second year. Huyu jamaa anapitianga mashida. Tupigianga kila bana msee bana mtu ni mgonjwa sina mbele.
Alafu unajua saa hizo ni reality, reality itakugonga.
Unajua ukiangalia economy vile inakaa buda, wewe ukiwa peke yako, wewe ni burden, wewe ni
Si
Wewe peke
burden yako.
ndio?
yako imekushinda.
Hata si rahisi.
Imagine sasa ongeza mtu alafu huyo mtu mpate mwingine watatu.
Na muongeza na kengine.
Buda.
Unajua shida ni kale kengine.
Hapana.
Wa.
Huyu mwingine anaweza understand. Maybe pia anaweza kuwa anaweza kosa pia ku understand, yes. But sasa ule watatu sasa. Huyo sasa hakuna venye ata understand.
Kupata mtoi sahi. Wa.
Saa hiyo tu.
Ndio maana unasikia wasi eti watu wanaogopa kuoa. Unajua kuna reasons.
Plus
economy number one.
Si kama kitambo.
Watu wengi wanataka kuwa successful kwanza.
Yeah, msana anataka make in life.
Alafu sasa waenjoy.
lakini sasa ukiwa successful at 65 utaona.
Ai. Successful at 65. Bana, hiyo kazi rahisi. Kazi rahisi ile. Mimi na mtoto wa mtu wa miaka 20.
Mi nasema tu kuwa stable. Kuwa stable. Ukikuwa stable utakuwa sawa. Hebu imagine
Buda bana. I mean nitakuwa mbaba bana.
Oh no, ebu define that term kuwa stable ni kuwa aje?
stable pesa
Kuwa stable ndio sasa ukoje yani?
continuous nini salary, like salary yako ni kitu inaweza jirudia, inaweza jirudia in a way, in one month. Hata unajua at the end of the day kuna kitu mahali inaweza bado inaweza savika, you can save something from somewhere. Lakini ukiweza ona mahali a recurrent capital, kitu yenye inaweza jirudia rudia at least, lakini ukisema ati pale ati una earn 50, ati kuna gig, kuna nini, hauwezi nani na mtoto. Mtoto akigonjeka hiyo siku na uko na gig kama kesho na mtoto anafaa aende atreatiwe leo, utafanya? You see? Something like recurrent capital where you know kuna pesa mahali inaweza kuokolea from somewhere in case kuna mahali umesave, in short.
Well, words of wisdom from Bani. Alright, we are back, we are back. Tulikuwa break kidogo tu lakini tuko hapa. Unajua tumeendelea na mambo hata tulikuwa tumepanga tuongelee, lakini inawahusu na inafaa msikize.
Eh,
You have no option. That's life. Now, kuna hii kitu tumeongelea mademu. Wewe unaweza settle for less. Like unaweza settle for less.
Ina depend. Ina depend. Plus
ati ina depend. Ina depend na nini?
settle for less kiaje? Hebu settle for less aje?
Ah, ah.
Settling for less yani inamaanisha unajua kuna mademu mashauri na the different types na ni different category pia.
Mtu wa ushago unaweza muita settle for less? Ama
Okay, settle for less kuna watu huchukulia maybe with the beauty, wengine huchukulia maybe with the IQ, wengine huchukulia na capability. Huyu mtu ako na ability gani? Ama una settle, okay, acha niseme hivi, kusettle for less. Una settle in case of inafaa ni settle, acha ni settle.
No, sana hapana. Yeah, hapana. Akijua unafaa kusema better the devil you know than the girl you don't know.
Lakini saa ingine pia ni valid. As in si kusettle for less, kusettle juu unafaa kusettle.
Sasa unajua uta settle for less because
Haizi kusettle for less.
Kusettle for less. Kuna ile unaweza kaa uone guy, lakini man, it's been a minute man, mimi sijakuwa na mtu. As in, hiyo ni kusema umekuanga na options.
Hapo
Ni personally umechoose kwanza kudodge.
hapo kuna options.
Lakini kuna ile unaanga ile unajua sasa ndio kusettle for less. Unaanga option, kuna mtu mnasukana wewe unaona
Anakusumbua, achana na mimi.
huyo alafu ama to date tu huyo.
Achana basi.
Hiyo ndio kusettle for less. Hiyo ndio kusettle for less sasa. Huyo mwenye ulizunguka zunguka kwanza ukadoji doji ukiona kama utapata option. Ukikosa sasa kwanza ukarudi huku ushikilie before upate mtu wako.
Hiyo si ni ile ati nitagrow kumpenda. Ndio kusettle for less
Hiyo sasa
Ati nitagrow nikimpendanga.
ama ni hiyo.
hiyo ndio kusettle for less hiyo sasa.
Ati ai, lakini umezangi. Ai.
The moment watu wata realize hiyo huwezi settle for less, ndio hata tutakuwa na economy mzuri.
Like unajua sahi unajua our parents wana like hizo marriages, our parents are most time, most of them, tuseme tu, some of them are in those marriage, they stick there because of sisi, like the kids.
Utashangaa. The kids.
Do you think this generation msana is a kind of toxic relationship or a toxic marriage because of the kids?
I actually
Unaenda tu koti anapigania watoto. As in, hii generation iko everything is possible.
shida mi naelewa wazazi from some point of view, naelewa wazazi juu itaharibu nini mtoto psychologically. Mtoto ataishi kujua marriage si kitu mzuri.
Wewe unajua namba ya baby mamas na baby daddies yenye iko saa hii ime increase like design nyingine weird, as in haifai kuwa inapanda na hiyo rate.
Haina like juu
As in watu wako comfortable design, wewe unanisumbua. Hii pressure utanipea. Mnaachania hapo aende ishi peke yake. Wewe bora una support mtoi. As in, hiyo already usha fuck up mtoto. Huyo ataishi akiwa na, unajua most probably watu wengi waenda na mama, wazazi wao wakiwa wadogo, wakiwachana. Unakuja mzee unakuta wewe custody utagain mtoi yake kwa 18 ama mtoi akifikisha 16 aanze kusema sema anataka kwenda kwa babake hivyo. Lakini sasa unaona hii generation yenye tuko, baby mama akishahakikisha unatoa child support akuhitaji. Alafu unaona venye yeye anaendanga na mama yake. Hiyo ni kusema huyu mtoi atagrow akipenda mama yake. Umeshamspoil. Mama yake ndio the hero.
daddy
Yeye ajui mlivurugana kwa nini, labda hata mama yake ndiye alikuwa na upuzi. Lakini kwa ile story ule mtoi ataishi kuchukia. Unaona ni daddy issues zinatokaga wapi man?
daddy issues.
Ataishi kuchukia, anakuja hivi anachukia wanaume, anaanza kukwambia ati sijui anapeperusha bendera gani.
Na mimi naona
Wewe ni Mkenya man. As in, haifai kuwa hivyo.
hii ndio kitu inaniconfuse. Would you rather mkosane na msichana wako ukijuanga mpendani, like for real, this is your wife and you are the husband, mkosane muachane kabisa, alafu upate maybe mliachana at very bad terms na huyo mtoi alijua, would you rather mtoto asikuwe anajua mlikosana ama akuwe anajua the reality?
Ajue huyo mtu ataenda wa spoil akili, watampoison.
Akange akijua kuliendanga hivi na hivi.
Watampoison huyo mtoto. Akuja Eti sijui babaka alifanya nini, sijui nini nini.
Na sasa lakini
Huyo mtu yeye ana grow tu na hiyo.
Tuseme mko na mashida. Mtoto wako anafaa kujua mko na mashida hapa nini kwa hiyo marriage.
Zi. Hawafai.
afanya zile si
At
Hii mhusu.
shughuli yao.
that extent yenye mmesha break yani.
Hamja break, mko pamoja sasa.
Oh, hiyo nayo haifai. Haifai. Hiyo mnacheza chini ya maji.
Mimi hadi sidhani wazazi wanafaa kufight mbele ya mtoto wao.
Hafai.
Hadi ile kurushiana tu mdomo ya ama kuambia mtu yeye ndo ambie mama yako hapana. Ufai azini, ufai kurushiana.
Unajua wengine wana communication na communicate direct.
Unadhani as in
Kuangia.
generation yetu,
Enda ambia mama yako, enda ambia baba yako.
generation yetu kama Gen Z,
Gen Z.
as in, sisi watu wa siwezi ongelelea majority, but watu most wanaweza sema wanataka relationship kaa wazazi wao. Juu like we ukiweza ulizwa, huwezi tokea mada useme mimi nishaona majamaa wakiwa wamekosana, lakini na wewe pia wewe mwenyewe huwezi niambia marriage ya 30 years sijui 40 years, hawa wase wamekonga wakiteremkaga hivi kila siku man, lazima iko na milima, lakini hiyo kuinvolve watoto ndio ifai.
Hata
Mtoto yeye mhusu nyinyi kama mnateseka, kama mna hiyo husu mtoto, hiyo ni shughuli yenu. Maliza. Unajua sijui kazi zile vitu zilikuwa zinafanyika kitambo, ile design yenye madhe na nini maneiba hapo kwa plot wakivaana usiku, mtoto amekaa huko nje analia.
Hiyo ilikuwa
Unajua hiyo vitu watu wengi wame experience hata kama my bad, but either wao wenyewe kwao ama neighbors, as in niko sure ni vitu watu kadhaa wameonaona. As in hii kukuanga healthy, hiyo unakuza mtoi bana anaishi kuchukia nini fulani, na hiyo ni trauma man ya kutoka akiwa mtoi.
I think hata mashida mingi za marriage zilitoka na hizo mashida mingi za kitu kaa hizo.
Yeah, kukua
Unapatanga hadi mtu haezi amini like marriage itakaa. Kama mzazi wako alikaa miezi, alafu utapata uko 14 years na waliachana after 14 years. Utakuwa unaangalia unakumbuka hata wewe ukiweza oa. Bana, kunaweza enda tu hata pale mbele anijue tu vizuri.
unaona
hajui kuprocess mapenzi.
na makosa si yako, ni hawa watu.
Makosa si yako. Inakuanga trigger.
Inafaga wakikosana, mnaambiwa dada ameenda kazi UK, atarudi after
Ameendea mkate.
ya mkate, alafu wakose kutokea.
Maziwa.
Mi naona hii generation yetu tukifika in the 50s, a very few families zitakuwa like one family.
Ni kama itakuwa tu kaa Germany.
Very few.
Ukipata mtoto unalipwa na gava basic salary.
Unaanza kulipwa na
Ukipata mtoto.
hapo kwa Germany inakuanga hivyo. Germany ukizaa mtoto wako anakuwa property of the government, watamsomesha mpaka amalize shule. Oh, walikuwa wanaenda extinct. Hawa watu walikuwa wanaisha, as in, watu wenye wako hawasaidii ni masenior citizen.
Walikuwa watu wazee.
Watu wengi watu population kubwa yenye iko Germany ni watu wenye wako over 50 60. Hawa sio wasaidie economy. Hawa sio wako hapo, unajua wanalipwa pension. Sasa gava inakuanga kimotivate watu young wazaane. Hii nini ipande graph ipande from hii pande ya hii angle. Sasa huko kupata mtoi property of the government.
Kwani time sisi tunahangaika na population? Kuna watu
Sisi unajua sisi unaenda unapata mtu ako pale Mathare amezaa watoto 7.
Na mara kengine kanakuja man.
Na kuna kingine.
kwani nifanya?
Mzee, kuna watu za
Man, unakuwaga man, wewe mtu ako na watu wengi unashangaa, as in mi, sorry to say, but hiyo ni the same same thing inafanyikanga na hawa watu wenye wanakuwa kwa streets tao.
a liter of babies.
Juu mi sioni design wewe unateseka, as in, you know life man si.
Inakutesa wewe.
Alafu utapata mtu ako na ball ama ambeba mtoi mdogo, kakitu kadogo, mtu hata hujui kama amefikisha hata miezi 2 bana, ni kadogo wanazunguka nako tao wakiomba man, unashangaa we.
Ala, hata umenikumbusha kitu. Wenye upea watu hii waende wauze. Na mzazi ako pale tu ametulia, tunamwangalia mtoto amezunguka town mzima.
Yes, survival, survival. Asa ni
Tulielezea hiyo kitu na moderator business.
Mzee,
Unaona ukiwa pale kwa slums, kitanda pale mnadoze lazima sasa mkidoze mnakaribia hiyo joto. Hiyo ni sasa inaenda ikijirudia sasa hivi. Ana pia hamna kitu kingine ya kufanya.
Uko idle.
plus una pesa ya kununua ile kitu.
Acha
Imagine uko kwa bed saa 2, unaamka saa 2 kesho.
Na kuna joto na mko ai.
Unafanya nini?
Una pesa, una ile kitu ya kufanya ile ndio izuie. Una hata akipata saa hizo uambiwe ndee ni so mbili hivi.
Utacover more ground ukiwa wengi. Unakuta masaa ameshika kachom pale railway station, Mtoi ako huko archives, huyo ni first born. Third born ako huko hivyo kwa ile njia ya kutokea Ngong.
Hamjaona fourth born Juja.
Lakini usikii hiyo fomu ya watoto wengi. Nilisikia kuna mzee ilikuwa show fulani ya radio, I think. Kuna jamaa alipeana reason, I think pia mimi inaendana. Mzee alisema unaona wase maskini kuzaa watoto wengi ndio hata at least kwa watoto kama ni 9, 10,
Wawili watakuwa successful.
Mtoto
at least mmoja ama wawili wataweza watakuwa successful na wainue hii familia.
Hiyo ni mboka, projo.
Na hiyo sasa unaona before
Tuseme mtu maskini uko na mtoto mmoja, awe kuisha mazee.
sasa before afike hapo. Sasa umeteseka.
Utateseka, man.
Sasa umejiweka kwa ngori ukitaka kujitoa
But
Una imagine
mwenyewe.
at least kuna luck.
mtoi amegrow akijua mtoi ana grow akijua ati kutoka siku yenye alikuwa na miaka 3 ama 4 kazi yake ilikuwanga kuombaomba.
Kunaweza kuwa na luck.
As in, ukiangalia na hiyo angle pia, as in, haifai, hiyo ni kutesa watoto hata kama una invest za wao. Lakini unajua pia kuna watu wanasemanga ati hawa wasee wenye si mnaonanga hizo kesi zinakuwa sana sana kwa slums. As in, ndio watu wanasemaga nini, idleness is a very very big factor. Hawa watu wako na a lot of time on their hands. Sasa unaketi unakumbuka papa kidogo kidogo umekaa kaida unakumbuka tena
Alafu tena unajua the more unapeleka huyo mtu huyo, alafu unajua ile picha yenye inaleta kwa sisi, huyo mtu huyo anaweza kuwa ametafuta kila mahali akakosa, ikabidi aibe.
Maybe.
Na hiyo siku tu moja ameiba, maybe hiyo ndo siku yake.
ashikwe. Azi
Hiyo ndo siku yake ya kunini.
Hivyo ndio kwenda.
anaanza kusema mtoto wa mama nani.
Okay. Tuongelea mambo ya wazazi sana. Mpaka tunaanza kuhuzunisha.
Never really.
Anyways, yeah, we are still on MAIDANJA Show na bado tunapiga mashughuli hapa na pale, lakini sasa nasikia kuna wanaume bado wanaenda sleepover kwa wanawake ama kwa mademu.